Karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa chaneli hii. Leo tutaangalia zao la nyanya chungu au maarufu hujulikana kama ngogwe. Ngogwe au nyanya chungu ni mmea wa kitropiki na hutofautiani sana na bilinganya katika ustawi. Mmea huu huwa na matunda ya kijani au meupe yaliyokomaa sana hubadilika na kuwa ya njano na yakiiva kabisa hubadilika na kuwa mekundu. Nyanya chungu ni chakula, lakini wengine hutumia kama dawa. Ni chakula kizuri sana sana chenye virutubisho vingi na wengi wanakipenda sana, hasa mikoa ya pwani na kanda ya kati. Nyanya chungu huhitaji joto kati ya nyuzi joto 25 mpaka 35 na udongo wa tifutifu usiotuama maji hupendelea zaidi. Pia huhitaji pH kati ya 5 mpaka 6.8. Lakini nyanya chungu ziko za aina tofauti tofauti kulingana na mbegu na makampuni yanayozalisha mbegu, lakini aina kuu mbili ya nyanya chungu, moja ni nyanya chungu zinazokuwa za kijani na nyingine ni zile zinazokuwa nyeupe zinazofahamika kama yeboyebo, ambazo siku hizi naona ndo zinalimwa sana kuliko zile za kijani. Mbegu bora za nyanya chungu zinauzwa madukani. Zipo zinazotokana na makampuni tofauti kama vile Kibo, African Seed na makampuni mengine. Namna ya kuandaa kitalu. Kitalu inatakiwa tuta liwe na upana wa mita 1 na urefu wowote kama tulivyosema kwenye bilinganya. Weka mbolea asili au tumia dapu kwa kiwango kulingana na ukubwa wa tuta lako. Tengeneza mifereji midogo midogo yenye kina cha sentimita 2 na upana wa sentimita 15 kutoka mfereji au mfereji. Tia mbegu zako humo punje moja moja zisibanane, kisha zifikie vizuri, na unaweza ukaweka majani kwa juu ili kuweka kivuli na unyevu usipotee. Kisha mwagia maji vizuri kabisa, na zenyewe kama ilivyo kwenye bilinganya zitaanza kuota baada ya siku 10. Zikishaota miche itakuwa tayari baada ya muda kama mwezi mmoja, ndo utang'oa na kwenda kupandikiza shambani. Utaenda kupandikiza shambani. Kwenye kupandikiza shambani, ukishakuwa shamba lako safi umeshaliandaa, piga mashimo. Piga mashimo kwa upana wa sentimita 100 kwa sentimita 100, yani mita 1 kila upande, kwa sababu mimea ya bilinganya ya nyanya chungu ina tabia ya kutanuka sana kama ilivyo kwa bilinganya, inatanuka. Kwa hakikisha unaweka sentimita 100 kwa sentimita 100 na utapanda. Pia ukishapanda mmea wako ukishasimama vizuri, sasa pale unavyoanza kutoa maua na wenyewe unaweza ukaweka mbolea ya kani au SCA baada ya kuwa umefanyaje, umeanza kutoa maua pale umeshasimama vizuri. Shamba lako inabidi muda wote liwe safi, usiliache liwe na majani majani, kwa sababu mimea inapenda sana usafi, maji na mbolea ili iweze kuzaa vizuri. Na kila utakavyokuwa unachuma, kila mchumo hakikisha unapiga dawa, unapiga mbolea kulingana na dawa utakazoambiwa, kulingana na magonjwa yanayoisumbua sana hili zao. Magonjwa yanayosumbua sana hili zao ni yapi? Magonjwa yanayosumbua sana, kuna utitiri. Utitiri ambao huwa unaweka utando kwenye majani, wakati mwingine husababisha majani yanajikunja. Kuna utitiri mwekundu na mweusi. Kuna dawa inaitwa Mission, ukiitumia itakusaidia sana. Lakini zipo dawa nyingine kulingana na eneo uliokuwepo, wataalamu wa pembejeo wanaweza wakakuelekeza. Lakini magonjwa mengine ni ukungu. Ukungu pia kuna madawa ya unga na kuna madawa ya maji ambayo ni kwa ajili ya ukungu, na zenyewe unaweza zikakusaidia. Lakini kuna wadudu wa kawaida, utaangalia insecticide yoyote ile ambayo itafaa kutumia, kwa sababu magonjwa yanaweza kutofautiana pia kulingana na mazingira wewe uliopo. Inawezekana ugonjwa uliopo mkoa wa Iringa ni tofauti na ugonjwa uliopo mkoa wa Dar es Salaam, na ni tofauti na ugonjwa utakao kuja kusumbua mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo hilo nalo ni swala la kuzingatia sana. Lini utaanza kuvuna? Kuvuna utaanza kuchuma miezi 2 toka ulipopandikiza mmea kutoka kwenye kitalu. Hapo utafanyaje? Utaanza kuvuna. Utavuna kila wiki, kila wiki utavuna, na hakikisha kila wiki unavyochuma nyanya chungu zako unapiga dawa ya wadudu na dawa ya ukungu. Dawa ya utitiri nao utapiga kama utaona umeshambulia, kama haujashambulia unaweza ukapiga insecticide za kawaida. Na kila unavyo hakikisha unazimwagia maji ili ziweze kufunga tena vizuri. Na mbolea unaweza ukaweka angalau kila mwezi kama utashindwa sana, ili kufanya pia ziweze kufanyaje, Kuzaa vizuri. Jitahidi, jitahidi sana. Kati ya mazao rahisi sana na yasiyo na gharama kubwa kwenye kulima ni pamoja na hizi nyanya chungu, biringanya, bamia na mazao mengine nitakayoendelea kukwambia huko siku za usoni. Hivyo kama unataka kujaribu kulima, tafuta mbegu. Kampuni nilizokuambia kuna Kibo Seed, kuna African Seed. Hizo ni baadhi ya kampuni zinazoaminika kwa uzalishaji wa mbegu za mazao ya mboga mboga, na hata mimi naziamini na nimewahi kutumia mbegu zao. Jitahidi sana na kuomba subscribe, subscribe, subscribe channel yetu, na kuomba tena na tena na tena subscribe channel yetu ili uweze kupata mambo mbalimbali kutoka kwetu. Usisahau kusubscribe na kuomba sana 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 ili tuendelee kuwa pamoja. Vitu vizuri bado vinakuja, vinakuja. Huu ni mwanzo tu, lakini mambo mazuri yanakuja. Na kuomba subscribe ndugu msikilizaji wetu ili tuendelee kuwa pamoja. Asanteni sana.